Wagombea wote wanahitaji waandishi wa habari ili waweze kunadi sera zao, nyinyi mufikishe kwa umma. Asasi za kiraia, nyinyi ni watchdog wakati wa uchaguzi, inabidi muangalie uchaguzi umeendaje. Sasa tufikirie kwamba hakuna internet. Kama hakuna internet, maana yake ikizimwa internet, maana yake uchaguzi hautakuwa huru na haki. Ibara ya 18 inazungumzia haki ya mtu kupata, kupokea na kupata taarifa. Lakini ibara ya 18 pia inazungumzia masuala ya nyinyi ku exercise your right to express your ideas, kuweza kuzungumza, kuhakikisha uhuru wako wa kujieleza unatekelezwa kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Lakini nimezungumza kwamba nadhani miaka kama mitatu au minne iliyopita wakati wa uchaguzi, ulikuwa ni uchaguzi wa by election. Chombo kimoja cha habari cha Azam karipoti kwamba kulikuwa na kijana mmoja alikuja kwenye kituo cha kupiga kura. Wakati anapiga kura, baada ya kupiga kabeba lile box la kura akaanza kukimbia nalo. Baada ya dakika 10 polisi walifanikiwa kumkamata aliyekuwa amebeba lile sanduku la kura alilokuwa anakimbia nalo, wakalirejesha. Sasa unaweza kujiuliza baada ya kurudi pale kulikuwa na nini? Je, unaamini zile kula box lilokuwa limeenda kule limerudi salama? Sasa mtandao mara nyingi huzimwa kwa sababu watu wanataka kurig election, kwamba wanaamini kwamba hawawezi kushinda, kwamba wanataka washinde kwa kishindo. Sasa fikiria kwamba tuna tume ambayo ni mbovu, alafu fikiria na kusiwepo na internet. Maana yake ukutajua wewe una haki ya kupata taarifa, ujue uliyempigia kura amechaguliwa. Sasa in the event ya uzimaji wa mtandao, tunaamini kwamba uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki. Na ndio maana tumeweza kukusanyika hapa wadau tuweze kujadili nini hasa kilitokea mwaka 2020. Nadhani wote tuna kumbukumbu nzuri kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 for the first time ulikuwa marked with a number of irregularities. Wenzetu kule Zanzibar nadhani Ndolezi walitoa ripoti wakasema zaidi ya watu 11 walifariki. Na zile taarifa tumekuja ungezipateje wakati upo gizani? Kwa hiyo ukizima mtandao maana unaweka watu wafanye uhalifu. Unafanya uchaguzi sio huru na haki. Kwa hiyo turejelee, mimi nitajadili kidogo sakata zima la mwaka 2020 na huku tunakoenda tunadhani inaweza katokea internet uzimaji wa mtandao kwa mara nyingine. Sasa mwaka 2020 mamlaka ziliamua kuzima mtandao. Unajua kuna kuzima mtandao deliberately. Nadhani kuna wenzetu ambao walihudhuria kwenye zile training. Unajua ile iliyotokea internet outage, ile ni uzimaji wa mtandao ambao ni wa not deliberate, unatokana kwa sababu ya technical issues. Ile uwezo kusema uzimaji wa mtandao. Ndio maana unakuta kwamba wanatoa taarifa. Unajuaje kama kuzima kwa mtandao kumefanywa deliberate? Mosi, wakizima mtandao hawatoi taarifa. Mwaka 2020 wamezima internet, vyombo vya habari vinawatafuta vya kimataifa viulize nini kimetokea, hawapokei simu, hawataki kuzungumzia. Lakini hii ya majuzi ambayo sio internet shutdown, ni internet outage ambayo inatokana na technical issues, unakuta kwamba internet service provider kwa maana Vodacom na mitandao mingine ilitoa taarifa kwamba, lakini waziri alisema kwamba jamani, kuna tatizo huko baharini na mtandao umezimwa. Sasa ile ya mwaka 2020 was intentional, yani walikusudia. Kukusudia, unajua kwamba wamekusudia kuzima mtandao kwa sababu hawatoi taarifa. Na nimesema kwamba kila mmoja ana haki ya kupata taarifa. Kila mmoja ana haki ya exercise their freedom of expression na kadhalika. Sasa ukizima mtandao, maana unanyima watu haki zao za kuweza kupokea taarifa, lakini pia kutumia majukwaa ya digital platform kwa ajili ya kuweza kucommunicate. Kuna wafanyabiashara wengi kwa mfano wanaotumia Bolt wanahitaji internet ili kuweza kupata wateja. Kwa hiyo ukizima mtandao unaona, yani sio kwamba unawaathiri hawa ambao unataka kuwashughulikia labda wapinzani, kwamba unataka kushinda, lakini unaona kwamba unaharibu na uchumi wa watu ambao inabidi wanaendesha Bolt kwa ajili ya kupeleka mkate nyumbani. Kwa hiyo ukizima mtandao unampa wakati mgumu huyu mwendesha Bolt. Ukizima mtandao nowadays unaweza kusababisha hata masuala ya ndoa za watu wengine zikavunjika, kwa sababu nowadays tunatumia, una mpenzi wako yupo Marekani, unatumia WhatsApp, unampigieje? Tupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, saizi hapo kuna digital library. Watu nowadays wanajifunza, wanapata degree kupitia mitandao.
Ukizima maana yake unataka watu wasijifunze, wasipate elimu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumekusanyika hapa moja tu, tujadili kwa nini kile kitu kilitokea, ule uzimaji wa mtandao, kwa nini mamlaka ziliamua kuzima mtandao, na sisi tufanye nini ili tuzuie kile kitu cha mwaka 2020 kisijirudie tena. Mwakani tunaelekea kwenye uchaguzi na tumeona kuna kila aina ya dalili ya mamlaka kuzima tena mtandao. Kuna viashiria viwili ambavyo vinatutaarifu a huge possibility ya mamlaka kuzima mtandao, na ndio maana tumekusana hapa tushauriane na tuone tufanye nini kuweza kuhakikisha kwamba kwanza tujiandae, lakini mbili tuzuie na tuseme hapana kwa uzimaji wa mtandao. Sasa jambo la kwanza ambalo linaonyesha kuna uwezekano mkubwa mamlaka zikazima mtandao ni upande wa Clubhouse. Watumiaji wa Clubhouse walio wengi, kuanzia mwaka jana mamlaka ziliamua kwa makusudi kabisa kuzima watumiaji wa Clubhouse nadhani wanaelewa. Sasa hizi huwezi ukatumia Clubhouse bila kufanyeje, bila kuwasha VPN. Lakini majuzi nimeona kiongozi mmoja wa chama ambaye hakuna haja ya kumtaja, yeye na genge lake wamejikusanya wakasema kwamba wanataka kuzima mtandao wa Twitter. Zamani ilikuwa inaitwa Twitter, mtandao wa X. Mnajua kwa nini? Tunaelekea kwenye chaguzi. Na unajua hizi platform ndo zinakusanya watu wengi sana. Viongozi wakubwa wote wanatumia mtandao wa Clubhouse, I mean wa Twitter ili kuweza kutoa taarifa kwa umma. Mheshimiwa Rais wa nchi hii anatumia Twitter sana. Anatumia Twitter kuhabarisha umma. Viongozi wengi na mawaziri wanatumia ile digital platform kwa ajili ya kuweza kucommunicate. Sasa ukisema Clubhouse, I mean Twitter iweze kuzimwa, maana yake hiyo inaonyesha uwezekano mkubwa wa kile kilichotokea mwaka 2020 kijirejee tena tunavyoelekea kwenye hizi chaguzi. Kwa hiyo kwa namna nyingine yoyote, na ndio maana tumekusanyika hapa. Tumekusanyika tujadili kwa nini mamlaka zilizima mtandao mwaka 2020. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tufanyeje ili yale yaliyo ambayo yalitokea mwaka 2020 yasijirudie tena kwenye chaguzi zijazo. Mwaka huu tunatarajia kufanya uchaguzi by election. I mean local government election, chaguzi za serikali za mitaa. Mwakani tunatarajia kufanya uchaguzi mkuu. Nadhani sote tunatamani uchaguzi uwe huru, kwa sababu chaguzi zisipokuwa huru manake una instigate violence. Ndio unategemea kwamba wananchi hawakubaliani na ule uchaguzi kwa sababu wanaamini kwamba uchaguzi umeibwa. Kama kuna irregularities, uchaguzi hauwi huru na haki. Ndio maana nakuta kwamba wenzetu kule Zanzibar walipigwa, waliuawa. Sijui waliuawa na nani, lakini nadhani there is no need kusema nani aliwaua. Lakini kama uchaguzi ungekuwa huru, nadhani tungepoteza wale ndugu zetu. Kuna watu wengi sana kipindi kile walivunjwa miguu, vilema mpaka leo hii. Kuna watu waliumizwa wakawa hapo mahospitalini. Jussa nadhani shahidi aliumizwa vibaya sana. Ismail Jussa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu uchaguzi haukuwa huru na haki. Kwa hiyo tukizima mtandao maana yake tunajua sisi tunataka kwenda kufanya nini huko nyuma tukizima mtandao. Maana yake tunataka tuibe. Watu walikuwa wanakamatwa na masanduku ya kura, wanaingia nayo, wanadumbukiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna giza, hakuna internet. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekusanyika hapa ili tuweze kujadiliana kwa nini kile kitu kilitokea. Na kwa sababu kuna a number of events ambazo zinatukumbusha kwamba kuna uwezekano mkubwa mamlaka kuzima mtandao. Hicho ndicho kinachofanya hata sisi tuweze kukusanyika hapa ili tujadiliane, lakini pia tutoe mapendekezo huko mbele tunaendaje tunavyoelekea kwenye hizi chaguzi. Nadhani kwa upande wangu nimemaliza, lakini nimalize kwa kujitambulisha. Sidhani kama nilijitambulisha awali. Mimi naitwa Kumbusho Dawson. Nafanya kazi na shirika la ReachOut Tanzania. Niwashukuru sana.